Huku huwezi ukawa mwanasiasa una bunduki kwenye chungu, utawapiga wenzako kichwani wakati wanaongea, kwa sababu sisi tunazungumza hoja za kisiasa, wao wanatujibu kimamlaka, kana kwamba wanataka kutuua. Tunawaomba sana, hii ni swala la kitaifa, na wakisoma hii sheria vizuri, nilifikiri jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimsaidie rais kumuonyesha madhira ya hiki anachokifanya, sheria anayokiuka na tatizo analolileta kwenye nchi. Ndio jukumu lao. Sisi tunapiga kelele, nilitarajia wao wakae naye mezani kitaalamu wampitishe, na kama wao wanashindwa wasitumie bunduki, watuite tukae mezani tubishane kwa hoja. Kwa nini wanakimbia kukamata watu, kufunga, sijui kutukamata kama mahalifu? Sisi tunachoeleza ni kimoja ambacho wakielewa. Tumesoma na tukaelimika, hatukusoma. Kwa hiyo mtu aliyeelimika haogopagi bunduki. Bunduki na mticha mpumbavu. Ni bora niishi siku tatu kama mimi kuliko kuishi miaka 100 chini ya hofu nikiwa na sura ya bandia. Kwa hiyo tunawaomba sana wenzetu, taifa hili ni letu lote wote, na tunafanya hivi kwa sababu Mungu ametuweka hapa kama uwakili. Yaani sisi ni mawakili wa mali hizi kwa kizazi, kwa faida na maslahi ya watoto wetu watakaokuja miaka 500 mbele. Fursa yao ni ile bandari, fursa yao ni hizi rasilimali ambazo Mungu amewapa. Haya mawazo ya kilofa ya kufikiri kila kitu kukiweka kwa wageni ndio maendeleo ni ushamba uliobobea, ni kubobea katika uvivu wa fikra. Hatuna mekanizmu yoyote kitaifa inayowaandaa vijana wetu. Ni kubeza tu, vijana jiajiri. Mtu anasema kijana jiajiri, yeye ana miaka 60 kazini, hataki hata kustaafu, anaomba nyongeza. Wenzetu wanaandaa vijana wao. Bandari yetu sheria inataka umiliki wake ubaki kwa umma na ushikwe na serikali kwa niaba ya umma. Kwa hiyo vyovyote vile hakuna mwekezaji yoyote anaruhusiwa kuwa pale bandarini. Hakuna kampuni yoyote inaruhusiwa kuwa pale bandarini kama serikali haina hisa. Tunachukua kampuni ya kigeni na kuwa na hisa 49, serikali hisa 51. Kama serikali inafikiri haina pesa, tuna makampuni loko, tuna mabenki, tuna mataasisi ya hifadhi ya jamii, kuliko kukazana kujenga nyumba za kupanga, sijui kujenga vihoteli huku watu wanapika vitumbua na kujipirikisha miogo. Kwani wasiwekeze kwenye hizi fursa? Chukua mabenki yetu, wape hizi fursa. Haya ndio mambo tunatakiwa tujibishane kwa hoja kama taifa, sio tunatoa hoja za kulinda rasilimali za taifa. Mtu anaibuka huko sio ameshiba nini, anakwambia yule haini, yule nani, yule nani. Kwa hiyo lazima kama taifa, lazima tujue kwamba tuna wajibu wa kulinda rasilimali zetu. Baada ya siku 30 kama serikali haitafanya hivi, tutakapoitisha maandamano tusilaumiwe, na wala hayatakuwa maandamano eti Mwabukusi anaitisha WhatsApp kajificha. I'll be there at the front, na nitaongoza. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri tutaogopa, kwa sababu tuliwapa muda wanafanya utani utani, tunarudia sasa tunawapa muda tena, wakati tukiwasubiri wenzetu, tutaingia barabarani kufanya maandamano na hatutaacha kuandamana mpaka Iga iondoke. Kama Iga ni ya milele, tutaandamana milele. Iga ikiondoka baada ya siku mbili, tunaacha maandamano. Kwa nini tuandamane? Ujumbe umefika. Kwa hiyo tunapoandaa maandamano ya amani, ni haki yetu ya kikatiba. Wenzetu watuelewe. Kazi ya polisi ni kusaidia kumshauri rais. Vyombo vya ulinzi na usalama ni kulinda raia na mali zake, na ile bandari ni mali yetu. Mbona wenzetu hawatulindi? Huu tunaofanya ndio ulinzi shirikishi. Mimi natumia elimu yangu kuwaonyesha Watanzania kwamba mkataba huu ni wa kijambazi.
Wizi mtupu.
Unalenga kuiba rasilimali za taifa letu. Baada ya polisi wanisaidie, wananipiga tena mimi ambaye ninapiga kelele jamani, mwizi yupo.
Hata mwizi
Kwa hiyo tuwaombe wananchi wa Tanzania wote tukubaliane kwamba ni muhimu tuipe serikali yetu siku 30. Siwaogopi, wakitaka vyeti wachukue mpaka vya primary. Hilo nalisisitiza kwa sababu haina maana yoyote, haina maana yoyote kuwa wakili ambaye siwezi kuitumia elimu yangu kwa faida ya taifa langu. Haina maana, haina maana. Au haina maana yoyote una elimu inayokulazimisha 2 useme ni 20 au 2 ongeza 2 useme 22 badala ya 4.
hawako CCM.
Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie tuna nia njema na taifa letu. Lengo letu ni kutaka uwajibikaji. Bunge liwajibike, waziri mwenye dhamana awajibike, na kila mmoja kwenye nafasi yake awajibike. Hatufanyi hivi kwa sababu ya wivu, dini au giliba. Mtu mmoja nilimwambia, anasema, nikamwambia wewe hujui kwa nini nchi yetu hatuwezi kutengana, kwa sababu tumepita sehemu mbalimbali. Mimi kufika hapa nina mchango wa BAKWATA katika elimu yangu. Hata mwe Christian utaniambiaje mimi nichukue mkuki nistabu Muislamu? Nani hapa kwenye familia yake ana Muislamu? Nani? Confident akasema mimi niko hapa kwa sababu ni Mkristo, then I'm saying I hate my Muslim brother. Nani anaweza kufanya hivi? Nataka nikuhakikishie, sio Qur'an, sio Biblia inayosema tuwe mafisadi na tufisidi mali ya nchi. Zote zinakataa ufisadi. Tusiruhusu majizi, majambazi na majitu yasiyowajibika kujificha chini ya dini zetu. Tuchome vichaka tuwa.